Jina langu naitwa Allen Joseph Nyandinywa, ni mkimbiaji wa mbio za baiskeli na nimekuwa kwenye mbio hizi kwa muda mrefu tangu mwaka 2002, na sasa kwa mwaka jana nilipata mwaliko kule Songea, mbio zikiandaliwa na Majimaji Selebuka, nami kwa maandalizi mazuri niliyoyafanya nikaibuka mshindi wa pili kati ya washindi watatu ambao tuliahidiwa safari ya kwenda Afrika Kusini. Hivyo niseme tu furaha yangu kubwa ni kwamba siku ya leo wadhamini wetu wameonyesha ukweli kwamba kweli safari ipo na tunaenda, na mimi nimejiandaa vizuri ili kwenda kufanya vizuri kule Afrika Kusini. Mashindano yatafanyika tarehe 19 mwezi huu wa pili. Kwa mara ya kwanza mimi Watanzania nawaahidi kwamba wasubiri matokeo mazuri kwa sababu ya maandalizi mazuri ambayo tumeyafanya, na ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kila jambo. Maana wakati mwingine mazingira huwa yanaweza kuchangia mtu kushindwa kufanya vizuri, lakini sisi tumejiandaa katika mazingira yote, hata katika mazingira magumu tuna uwezo wa kufanya vizuri vile vile. Ile ninachowaomba Watanzania kwa mfano wale wenye makampuni yanayofanya biashara wajaribu kutusapoti Watanzania wote kwa ajili ya mchezo wa basikeli ili uweze kuonekana zaidi. Maana hata sasa viongozi wetu wanafanya kazi kubwa sana, lakini wanachokosa ni udhamini, kwamba makampuni bado hayajajua uwezo wa matangazo mazuri yanayopitia mchezo wa basikeli, kwa sababu mchezo wa basikeli ni mchezo wa wazi ambao unaonekana na kila mtu. Kwa hiyo mfanyabiashara yoyote mwenye hamu ya kufanya biashara nzuri ambaye anapenda kutangaza biashara yake, ninawaomba watumie basikeli kwa sababu basikeli inaonekana kila mahali. Sisi ni wachezaji amateur. Tunao wachezaji wa taifa ambao ni professional ambao wao wamekabidhiwa bendera kwenda Misri. Lakini sisi kwa sababu ni amateur tunachukua bendera kwa namna ya habari kama hivi ambavyo tunawaeleza kwamba tarehe 19 tutaenda kupambana South Africa na tunaondoka tarehe 17. Kwa bendera yetu ni kwamba tumepewa tiketi hizi hapa. Tumepewa tiketi hizi hapa washindi watatu ambazo zinatufanya sisi tuonyeshe uwezo wa Watanzania kule Afrika Kusini.
Mimi naitwa Reina Frida Rwezaula, ni mratibu mkuu wa tamasha la Majimaji